Pamoja na mimi Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 30. Samueli wa kwanza sura ya 30. Naomba kila mtu awe hapo. Tutasoma mstari wa 8. Sijui nani ana maiki.
Neno la Bwana linasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Amen. Baba Mungu, asante kwa kuwa jioni hii siku yetu ya kwanza, neema yako imeungwa na roho na mioyo yetu. Tupo kukujua na kuijua siri inayofunuliwa na Roho yako Mtakatifu kwenye madhabahu ya maombi. Usiku wa leo yafanye maombi kuwa maisha yetu. Baba, asante, katika jina la Yesu, amen. Tunakwenda kujifunza maombi ya mshindi. Maombi ya mshindi. Daudi alikuwa katika hali ngumu kwa sababu aliporudi Siklag akakuta wake zake hawapo, watoto zake hawapo, mali zake zote zimetekwa. Lakini heri ingekuwa tu wake zake, watoto wake na mali zake. Lakini wale watu wote 600 alioenda nao Siklag walikuwa wanaume 600, wote wake zao wakachukuliwa, watoto wao wakachukuliwa na mali zao zikaondolewa. Biblia inasema ikawa ni fadhaa kubwa juu ya mji, na walikuwa wajui waanzie wapi waishie wapi. Kwa hiyo cha kwanza walichokianza ni kulia. Biblia inarekodi kilio ambacho wengi hamjawahi kukilia hapa. Uliza jirani yako, mara mwisho umelia lini? Wale watu walilia mpaka mwisho wa kulia. Walilia mpaka uwezo wa kulia ulifika mwisho. Mwambie jirani yako, umewahi kuiona hiyo kwenye maisha yako? Lakini wakafika mwisho wakaona kilio chao hakina msaada.
Hata walieje, watoto hawarudi, wake hawarudi, mali hazirudi. Kwa nataka nikwambie kuna mambo kwenye maisha, lia ulia jibu kwenye machozi. Sisi kwa watu wa rohoni, sijajua huko duniani, Mungu hajaweka majibu kwenye machozi yetu. Na usifikiri ukilia ukalia alafu mbingu zinashusha majibu. Bwana, Mungu ni wa kanuni.
Yeah.
Usifikiri Mungu ni mwanadamu, kama mwanadamu anavutwa sana na kilio cha mwingine.
Yeah.
Lakini Mungu ni wa kanuni. Lia uliavyo, utakuta hali iko vile vile. Kajaribu. Sasa baada ya kulia watu wakakasirika. Na mtu pekee waliyemkasirikia alikuwa ni Daudi. Kwamba kwa nini aliwapeleka vitani? Lao wasingeenda, yasingetokea yaliyotokea. Kwa hiyo wakamwambia Daudi, leo tunakupiga kwa mawe mpaka unakufa. Kwa Daudi alikuwa katika mazingira ya kuuawa, sio na maadui, watu wake. Mwambie jirani yako, maombi ya mshindi. Ndipo Daudi kila kitu kilipofika mwisho, na mimi sifurahii mtu anayeomba kila jambo limefika mwisho. Hapana. Daudi akakumbuka, nimefanya vyote lakini sijaomba. Akamwita kuhani ampe naivera. Daudi akajitanda naivera, akaenda mbele za Bwana, akamwambia Bwana, hao maadui waliochukua wake, watoto, wakachukua miliki zote, je, nitawapata? Akamuuliza, nitawakuta? Akamuuliza, nitarudisha vitu vyangu? Nitarudisha wake zangu, watoto wangu? Madhabahu ya maombi sio vikao vya wanadamu, sio malalamiko, sio kilio, maombi. Mungu akajibu. On the spot, Mungu akajibu.
Yeah. Yeah.
Hallelujah.
Yeah.
Unajua sometimes hatuelewi maombi. Hatuelewi maombi yalivyo na mabavu.
Yeah.
Nataka nikwambie kwenye mambo ya rohoni, maombi yana nguvu kuliko chochote.
Amen. Amen.
Unajua maombi hayashindi.
Sana.
Sasa ndani ya maombi hamna mwanadamu anayeoperate.
Yeah. Sure.
Sasa Mungu akamwambia utawapata, utawakuta na utarudisha vyote. Kilio kikakoma, huzuni zikaisha, hofu zikakatika, ujasiri ukaja, nguvu zikaja. Akaona inawezekana kwa kuwa Mungu tu amesema. Oh. Yaani hapo ana ujasiri tayari, hana mtoto, hana mke, hana mali. Mungu amesema utawapata. Ni neno tu liko utawapata.
Amen.
Haleluya. Kuwa very sensitive kwenye ulimwengu wa maombi.
Yeah.
Kwa sababu usitegemee kwenye ulimwengu wa maombi linashuka gari T. Lakini Mungu atakupa neno. Unanielewa? Atakupa neno. Akishakupa neno kwenye ulimwengu wa maombi tayari. Michael, nisikize kwa makini sana.
Amen.
Daudi akawafuata. Ikawa njia nyepesi, hakutumia mabavu. Akamkuta mmoja wa wale walioingia kwenye himaya yao na kuteka na kunyang'anya. Yuko katika hali ya kufa. Wakampa maji, wakampa chakula, akapata nguvu. Akawaambia, naomba msiseme kama mimi ndo nimewaambia siri. Daudi akamwambia sitasema.
Sawa.
Ndipo huyo kijana akawapa ramani yote. Wakiwa kula wametulia, wanakula manono ya Daudi. Daudi aliingia kama mwivi anavyoingia ndani ya nyumba.
Sawa sawa.
Hawakuwa wamejiandaa. Kwa Daudi alichukua kama vya kwake, na kweli vilikuwa vya kwake. Oh my God. Lakini hayo yote yalifanikiwa, ushindi ulipatikana kwa sababu ya madhabahu ya maombi.
Yeah.
Unaweza ukauchukulia ulimwengu wa maombi poa, lakini nataka nikwambie yanayozaliwa kwenye ulimwengu wa maombi ndiyo yanayoleta ushindi wa ajabu kwenye maisha ya mwamini.
Kabisa, kabisa.
Sasa tumwangalie Daudi, hiki alichokifanya alipoomba ilimaanisha nini? Ilimaanisha nini? Sasa mtu anapoomba anamaanisha hivi. Moja, kwamba anamtegemea Mungu kwa 100%. Oh, great. Kwamba sitegemei nguvu zangu, sitegemei cheo changu, sitegemei hela zangu, sitegemei wanadamu, namtegemea Mungu.
Yeah.
Ukimwona mtu yuko kwenye maombi, hana tegemeo lingine.
Hallelujah.
Ukimwona mtu anazungumza naomba, naomba, huyu mtu anamaanisha namtegemea Mungu.
Amen.
Watu wasiomtegemea Mungu hawaombi.
Sasa. Sasa.
Lakini unapoona kila jambo dogo, kubwa, la kati, wewe ni mbele za Bwana, ni mbele za Bwana, hiyo ni ishara na dalili kwamba unamtegemea.
Amen.
Haleluya. Sasa tutasoma kidogo kitabu cha Yeremia. Fungua moja na mimi Yeremia 17. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautauona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Kumtegemea Bwana, wewe ni mshindi. Haisomeki vingine. Kwa maana hautakaa ushindwe maisha. Hautakaa ushindwe na wanadamu. Hautakaa ushindwe na mapepo. Hautakaa ushindwe na magonjwa. Oh, very important. Huyu mtu amemfanya Bwana kuwa kinga yake. Hakuna mwanadamu anaweza kawa kinga ya mtu. Ukimfanya mwanadamu kuwa kinga yako, kushindwa kupo, kuwa dhaifu kupo, kupoteza mwelekeo kupo, kufa kabla ya wakati kupo, uvamizi upo, kila kibaya. Lakini wale wanaoinamisha nyuso zao kwa Bwana, hao watu wamebarikiwa. Oh, wanaitwa wanazaa sana. Hawataogopa chochote hata wakati wa hari. Wao wanavuna hata ambapo sio msimu. My God. Kwa ndani ya maombi humu kuna ufunuo wa ajabu wa mtu kufanikiwa na kushinda, kwa sababu unachokitegemea kina uwezo wa kila kitu.
Amen.
Naongea na watumishi wa Mungu. Unachokitegemea hakishindwi vita yoyote. Unachokitegemea kina nguvu kuliko ugonjwa wowote. Unachokitegemea kina maajabu kuliko ubaya wowote.
Hallelujah.
Ulimwengu wa maombi sio kusukumizwa. Wewe njoo uombe, utapewa pipi, njoo uombe, utapewa sio mkate.
Sawa. Amen.
Tunatakiwa watu tunapishana hapa asubuhi na jioni. Watu wanataka kumtegemea Mungu, wanataka kumtegemea kwa sababu ukitegemea mali zina uzima, ukitegemea fedha ina uzima, ukitegemea wanadamu wana uzima.
Hazina.
Oh my God. Lakini unapotegemea kinachopaswa kutegemewa ambacho, oh my God, malango yote ya uharibifu yanalia, hatumpati tena. Maombi. My Jesus. Daudi alipoingia kwenye madhabahu ya maombi, hakuna kitu tena kiwezekana. Aliwachukua watoto wake na mke wake kama hawajatekwa. Biblia inasema alirudisha kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu uvuli wa Bwana uliwapiga maadui, hawakujua wafanye nini, wakakuta kila kitu kinarudi, watake wasitake. Na mimi naiona neema usiku wa leo kwamba kila kilichochukuliwa na adui kinakwenda kurudishwa kwenye maisha yako. Namba 2, mtu anapoomba kama Daudi alivyofanya, anaonyesha ushirika. Anaonyesha ushirika alionao na Baba. Unajua kwenye maombi Mungu hawi Mungu.
Yeah.
Kwenye maombi Mungu huwa ana stand as a father.
Mungu anakuwa Baba. Yeah.
Kasome Yohana 17. Pale utakuta maombi ya Yesu.
Yeah.
Hakuna maana anamuita Mungu.
Baba.
Anamuita Baba, Baba, Baba. Nini? Ushirika. Sasa kuna kitu kinaitwa shina la mzabibu na tawi la mzabibu. Tutasoma kidogo. Fungua moja na mimi. Yohana Mtakatifu 15. Tutasoma mstari wa 7 na wa 8.
Neno la Bwana linasema, Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nifuate. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu. Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu, tumeokoka.
Yeah. Sawa.
Tunakaa wapi? Ndani yake. Hajasema hapo ombeni.
Uh-uh.
Anarudi anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Haleluya.
Mm.
Ndipo anasema ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo ndivyo anavyotukuzwa Baba yangu wa mbinguni, kwa vile mzaavyo sana,
Sawa.
kwa vile mshindavyo sana, kwa vile muwezavyo sana. Kwa hapa hao watu wanaoomba wana ushirika.
Amen.
Very important. Ushirika wa mwingiliano ambao hauwezi kuondoshwa. Ukimuona Lili umemuona Baba. Oh my God. Roho ya Lili na roho ya Baba ni roho moja, haitenganishwi. Very important. Sasa hao watu wanaoomba, yani unaomba neno liko ndani, kwa sababu Mungu asikii maneno yetu.
Hallelujah.
Mungu anasikia neno lake. Na ukumbuke, ninapoomba yale maombi yanakuwa ndo kibebeo cha silaha. Silaha zenyewe ni neno. Sasa yale maombi ndio yanabeba lile neno kulipeleka, na hayo maneno yanatoka ndani yangu. Yanapotoka ndani yangu yanakuwa kama silaha, kama risasi tayari kuharibu madhabahu za uharibifu zilizoinuliwa kinyume na maisha yangu.
Amen.
Usicheze na ulimwengu wa maombi.
Yeah.
Na nikwambie, usicheze na mtu anayeomba. Usicheze na mtu anayeomba. Haleluya. Kwa sababu unapomgusa mtu anayeomba ni kama umemgusa Mungu, ni roho moja. Follow me very carefully.
Amen.
Kwa Daudi alikuwa na ushirika. Alikuwa na mwingiliano na Mungu. Ndio unapoona wanasemezana. Hakuna namna tunakaa kusemezana, kuleta hoja na zinajibiwa kama hakuna ushirika.
Yeah.
Kwa neno lake likiwa ndani yangu, tayari naweza kuongea na Mungu lugha moja. Oh my God.
Amen.
Wawili hawaendi kwenda pamoja isipokuwa wanakubaliana ndani.
Amen.
Nataka nikwambie, ukimwona mtu hivi anaomba, ujue mtu ni mshindi. Hawezi kutoka hapa akaanza kulalamika.
Yeah.
Hawezi kutoka hapa akaanza kuwa na hofu ya mambo anayoyaona.
Yeah.
Hawezi kutoka hapa anaongea kama wanadamu, anaongea mambo aliyoyaona alipokuwa anamuona Mungu, hayo aliyoyaona, aliyokutana nayo, hayo ataanza kuyasema.
Hey.
Ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ulivyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
My Jesus.
Yes, Lord.
Lakini namba 3, very important.
Mm.
Huyu mtu anayeomba ana imani.
Mm.
Ana imani.
Mm.
Kuna mtu mmoja akasema, mimi nilitaka kuomba, nina picha yangu, mimi nina picha yangu ya Mungu. Mungu ikoje? Anasema kwanza ni mzee, ana nywele nyingi nyeupe, alafu ana macho ya balbu, yaani macho kama balbu, balbu kabisa. Alafu amevaa nguo ndefu nyeupe, alafu amevaa viatu vya goldi. Anasema huyo nayemuomba amekaa kwenye kiti cha dhahabu kikubwa, huwa ndio iko hapo, lazima nimuelekee hapo nimwambie mambo yangu. Kaambia Mungu ni roho. Hakuna kitu duniani unaweza kumfananisha nacho.
Kabisa.
Hakuna picha, hakuna imagination unaweza ukatengeneza. Tunaamini. Haleluya. Inasema kila mwendeaye lazima aamini kwamba yeye yupo. Oh man. Ninapoomba ninaamini kwamba yeye yupo, ananisikia. Bwana asifiwe. Kwa hamna picha ya kuweka, hamna kitu cha kuweka, ila ninaamini ndani yangu. Kama yeye alivyoniambia mimi nipo, ninaamini yeye yupo ambaye ni roho, ananisikia.
Amen.
My God. Kwa ninapokuwa na imani, kwa sababu hata kinachokifanya ni kitu cha imani, nikitafuta kukiprove hakina mashiko, akili yangu haiwezi. Ninaamini Mungu ameniambia nimuombe, ninaamini ameniambia kwenye neno lake niombe. Kwa haya maombi ni kitu cha imani.
Amen.
Kwa hata Mungu nayemwambia, ninamwambia yeye ni roho, macho yangu hayamuoni. Lakini huo ni uhalisia unaopita uhalisia wa kuona kwa macho.
Yeah.
Oh my God, Jehovah. Jamani, Mungu ni kweli kuliko ukweli unaoonekana kwa macho. Roho zetu zinashuhudia, Roho Mtakatifu anashuhudia, neno lake linashuhudia kwamba yeye yuko. Anasema mimi niko ambaye niko. Kwa ninapopeleka maombi yangu, napeleka, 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 napeleka. Hii ni tendo la imani. Kwa mchakato mzima wa kupeleka maombi na kupokea majibu, vyote ni vitu vya imani. Kama ninaomba ni roho, nitapokea pia katika roho.
Hallelujah.
Oh. Vikishafanyika hivi, nimeomba katika roho, natakiwa nikubali kuamini na nipokee katika roho. Vikitokea viwili, macho yangu yataona nilichokitaka kwa Bwana.
Amen, amen.
Fungua Marko 11:24.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoomba mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia ni lugha na kanuni kama alivyofundisha mtumishi wa Mungu Apostle Nyakura Ndege. Kwanza Biblia inasema kwa sababu hiyo, ujue hii passage inatoka kujua inaendelea. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote, akisema yoyote azungumzie watu wa mtaani. Ukumbuke hapa alikuwa anaongea na wanafunzi. Kwa azungumzie mtu wa barabarani Hatupigi ngumi hewani. Tunapoomba hatupigi mbio za sakafuni. Kuomba ni utajiri wa ajabu. Kama ni biashara, hakuna biashara kama hiyo duniani.
Yeah.
Kwa sababu biashara zina profit and loss.
Sawa sawa.
Lakini maombi, kila aombaye hupokea. Full stop.
Amen, amen.
Hamna rasharasha kwamba unaweza usipokee au ukapokea. Au ukapokea baadaye. Hapana, kila aombaye hupokea. My God. Na hapa anaongea vizuri, anaongea vizuri. Aminini ya kwamba mnayapokea yoyote myaombayo, aminini ya kwamba mnayapokea. Kweli mkononi. Oh my God. Mwanamke alikuwa anaitwa Hana. Alienda kuomba. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza kuanzia sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 19, anamzungumzia mwanamke Hana. Alienda kuomba. Unajua, oh my God, haya maombi watu wa Mungu saa nyingine hatuyaelewi jinsi yanavyoenda. Unajua maombi ni moyo, sio maneno. Oh my God. Maombi ni moyo. Yaani kama moyo wako haupo, hayo sio maombi. Mungu anasikia tunapoomba kwa mioyo yetu yote. My God. Tunapoomba kwa nini? Kwa mioyo yetu yote. Ina maana kama anazungumzia mmoja, anasema unapoomba kwa moyo wako wote. Sasa hiyo ni definition nyingine.
Amen.
Sasa huu moyo wote, kumbe unaweza ukawa robo, ukawa nusu, Ukajigawanya vipande vipande vya aina nyingi. Kumbe unaweza ukapeleka moyo kidogo, usiwe wote. Lakini yeye anasema kwa moyo wako wote. Utasoma Yeremia 29:13. My God. Sasa nazungumzia, utasoma, muda wangu umeisha. Nazungumzia mwanamke Hana. Mwanamke Hana akaupeleka moyo. Moyo. Wewe moyo wako unaupelekaga wapi? Jamani, madhabahu ya maombi haijaanza kazi mpaka moyo umeingizwa kwenye madhabahu. Kama moyo wako upo kwenye biashara, moyo wako kwenye mikopo, moyo wako sijui kwenye simu ya mume wako, bado hujaanza maombi.
Yeah.
Unatakiwa moyo wako wote utoe popote ulipo, ulete kwenye madhabahu ya maombi. Ana akautoa moyo wake kwa Penina, akautoa moyo wake kwenye matusi aliyokuwa anatukanwa na watoto wa Penina, akautoa.
Yeah.
Oh my God. Akautoa moyo wake kwenye zawadi za mume wake, akautoa, akauleta moyo mzima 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 mzima. Kuone naangalia, anasema, wewe mwanamke, kwani wachana ulevi wako? Kwa kapotea. Yaani hata mtu anapita haoni, mtu anaongea hasikii, kinachoendelea kingine hajui. Moyo ulipo ndipo na yeye alipo. Lazima utoke na kitu. Lazima utoke na kitu. Lazima utoke na kitu. Sio unasema unaomba, mwenye wigi lake unamuona kavaa wigi kavaa vibaya. Mwenye kuvaa nguo yake fupi kavaa vibaya. Una amevaa nguo fupi. Huyu naye, leo pastor wake kavaa viatu virefu namna hii. Oh, leo huyu kaja na jeans. Leo huyu, baba asante na kushukuru. Wewe ni huyu naye. Unaweza Sio kumaanisha Hana alitoka na Samueli, alitoka na Samueli kwenye maombi.
Kabisa Mungu.
Bwana we ambia baba, sijawahi kulewa, usimdhanie mjakazi wako kama ni kitu kisichofaa. Nimeumimina moyo, sio maneno, nimeumimina moyo kwa Bwana. Unakuta mtu unaelezea matatizo yako kwa mtu, unamwelezea matatizo, moyo wote umeumimina kwa mtu, lakini inapokuja kwa Bwana uko hafu hafu, huwezi kupata kitu. Mungu anataka moyo, anataka moyo.
Yeah.
Na ndipo mashetani yote yanakwama, yanakwama. Lazima utoke kitu kingine. Hey. Hana alipoinuka pale hakuwa na mimba, haikuwa imeonekana mimba. Alikuwa tu na neno.
Yeah.
Aliambiwa tunauwe na aje umuombayo Bwana. Alitoka na neno, alikuwa aogi, akaenda kuoga. Alikuwa hapaki mafuta, akapaka mafuta. Hey, the same bed, kitanda kile kile, tendo lile lile, lakini kwa sababu kuna neno.
Sawa. Sawa.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, maombi. Mimi nakwambia una matokeo mengi kwa sababu Mungu amekupa tu access ya kuomba. We ufanani na watu wasioomba, haufanani nao. Na oh, haitakaa ufanane nao, haitatokea. Haleluya. Kwa tunapozungumzia kwa imani, tunazungumza mtu ameenda kwenye ulimwengu wa maombi, anapewa jibu neno.
Yeah.
Sasa neno ni Samueli. Bado lakini anaamini kwamba tayari nimepokea, ninayo neema kutunga mimba, ninayo. Oh my God. Tendo moja vita. Hey, neno unachezea neno wewe. Oh my. Hakuhitaji kulala sana na mume wake. Tendo moja. Woo, haleluya. Mnajifanya mmeokoka sana. Haleluya. Kwa tunaposema oh, tuombe, jamani, tunaingia kwenye elimu ambayo ni ya maajabu, haikosei, haipotezi. Nakwambia haijalishi utasa, utasa umekaa. Huyu mwanamke alikuwa azae miaka 10. Jamaa, hivi is it miaka 10? Wakati Penina ana watoto 10. My God. Huyu hata mmoja. Oh. Watoto 10. Wewe kila siku hongera. Hongera mtumishi. Hongera. Hongera. 10. Lakini bado neno linasema hata kama amezaa watoto 10.
Sawa.
Oh my God. Biblia inasema kilichotokana na Mungu, kinachozaliwa kutokana na Mungu kimeushinda ulimwengu.
Yeah.
Watafiti wa maandiko wanasema watafute watoto wa Penina kwenye Bible.
Aha. Hata mmoja alipata.
Lakini Samueli aliyekuja baada ya watoto 10 wa Penina akafanya miujiza iliyowafanya watoto wa Penina waishi. Kilichozaliwa, yani unapoona hapa kinazaliwa, kitu kinazaliwa kwenye maombi, hicho chenyewe kimeushinda ulimwengu. Chenyewe kimeushinda. My God, my God.
Wewe. Haleluya. Na shetani anakupatia wapi? Hivi hivi mtu unavyoomba, hivi shetani anapitia wapi? Namuona mshindi mahali hapa. Nasema namuona mshindi mahali hapa. Hebu anza kumshukuru Bwana. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya maisha ya maombi. Mwambie Roho Mungu asante kwa ajili ya maisha ya maombi. Mwambie asante. Asante, anza kusema. Anza kusema mwenyewe. Mwambie asante. Na kushukuru. Leo hii ninaipokea neema, neema ya maombi kwa upya. Ninaipokea na moyo wangu ulingane maisha ya maombi. Moyo wangu sasa na uweka wakfu kwa ajili ya madhabahu ya maombi. Anza kusema. Mwambie asante, inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Be serious. Tayari maombi yameanza. Nataka uingize moyo tayari. Ingiza moyo tayari. Toa sauti yako. Anza kusema. Maneno yako ni kibebeo cha silaha. Nasema maombi hayo, maneno unayoyatoa, hayo ni silaha za moto. Ni silaha za moto. Ni silaha za moto.
Roho Mtakatifu, asante Jehova Shama, tunakushukuru Yawe jioni ya leo Baba, usiku wa leo Baba, tumejua siri ambayo umeachilia kwetu, tumeielewa siri ambayo umeachilia Baba, tumeielewa siri ya maisha yetu Baba.
Nataka urejeshe chochote kilichopotea kwenye maisha yako.
Yes.
Hata kama ni ujasiri, rudisha furaha, rudisha amani, rudisha pendo, rudisha uaminifu, rudisha utu wema, rudisha. Hautakiwi kusema zamani, yani mimi zamani nilikuwa mtoaji, zamani mimi nilikuwa natoa fungu la 10, wewe nimeenda wapi? Na ule moyo urudi kwa jina la Yesu. Zamani mimi nilikuwa nashuhudia watu, wewe unamwona fulani yule aliokoka yule kwa ajili yangu. Hiyo neema inatakiwa endelee kufanya kazi ndani yako. Chochote kilichoiba hiyo neema usiku wa leo na kirudi kwa jina la Yesu. Hiyo neema irudi mara moja. Ikiwa adui alichukua mateka, nataka uende kwenye kambi ya adui. Biblia inasema mpaka uwe mwenye nguvu, unaweza kumfunga mwenye nguvu ukachukua vya kwako. Haleluya. Usiku wa leo ni usiku wa kurejeshewa. Sijui kama kuna watu wanaamini. Daudi alirejesha vya mwilini, karejesha watoto, karejesha wake zake, karejesha mali zake. Lakini wewe usiku wa leo unakwenda kurejesha kila cha rohoni kilichotekwa popote. Oh my God. Sija mpaka maisha yako ya maombi, maisha yako ya ibada yamechukuliwa mateka. Sasa unajikuta hamna connection, patupu, ukavu, unang'ang'ana tu. Hata kuja kwenye ibada hapa ni usumbufu, hauwezi. Lakini leo ndio leo kwa jina la Yesu. Lazima virudi kwa jina la Yesu. Lazima virudi kwa jina la Yesu. Lazima virudi katika jina la Yesu. Ulitakiwa mwanandoa, lakini imeibiwa. Imeibiwa. Haipo. Unahesabika kama haustahili kuolewa, haustahili kuoa. Lakini wewe katika umilele ulitakiwa tayari uwe na ndoa yako, lakini imeibiwa. Nataka urejeshe. Kuna afya. Uchukue uwe na afya njema. Leo unasema pressure iko juu, pressure iko chini, figo sijui zimefanyaje, maini sijui yamefanyaje. Kitu gani hicho? Nataka urejeshe afya yako usiku wa leo. Nataka urejeshe afya yako usiku wa leo.
Wewe huwezi kulala mpaka asubuhi. Ikifika saa 8 usiku umeshaamka bila alarm. Umeamka na haulali tena wewe mpaka asubuhi, hulali. Sasa hivi hauwezi, hata alarm ikuamsha unaizima. Nataka turejeshe usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka urejeshe. Ulikuwa na uwezo wa kujitunza, unajitunza, lakini umefika mahali unajiachia tu, unatumika ovyo ovyo. Ile nguvu ya kujitunza imeibiwa, imetekwa. Lakini hiyo neema usiku wa leo nairudi. Nasema kwa haki, nairudi. Nairudi. Ulikuwa unajali, unajali familia, unajali watoto wako, unajali mke wako, unajali. Lakini unaweza ukaamka asubuhi mpaka jioni hujapiga simu hata nyumbani, wala hutaki kujua ikoje. Hiyo kitu imeibiwa, ilikuwepo, imeenda wapi? Imeenda wapi? Hiyo kitu imepotea, imenyang'anywa, hiyo haipo. Ili adui apenyeze uovu wake, apenyeze uadui wake, auwe familia. Lakini usiku wa leo tunarudisha roho ya kujali. Tunairudisha, tunairudisha. Anza kusema, anza kuita.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, usiku wa tunarejesha kila walivyoiba, tunarejesha kila walivyochukua, tunarejesha kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Bwana, tunarejesha kila kilichoibiwa ndani yetu sasa. Usiku wa leo tunarejesha.
Yesu, makofi. Makofi kwa Bwana. Haleluya.
Anza kumwambia Roho wa Mungu asante. Mwambie asante kwa kuwa sasa hamna kitu tena kifanyi kazi. Kila kitu kinafanya kazi. Mateka yote yamerejeshwa. Hauna kitu, hauna tena. Sijawasikia watu wanaomwambia asante. Huku ukipiga makofi, mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante.
Mwambie Bwana asante. Rudisha shukrani kwa Bwana ya kwamba nguvu yako imerejeshwa, heshima yako imerejeshwa, nguvu ya maombi imerejeshwa, maisha ya uchaji yamerejeshwa, neema imerejeshwa, kujali kumerejeshwa, pendo limerejeshwa, vipawa na karama vimerejeshwa.
Tunakushukuru Bwana. Asante kwa uaminifu wako Jehova. Tunashukuru wema wako. Tunaushukuru uzuri wako Bwana. Tunashukuru heshima yako Bwana. Oh, wewe ni mwema Yawe. Umetamalaki Jehova. Umetukuka Yawe.
Tunakushukuru
Pigia Yawe makofi ya sifa. Piga makofi Yesu.
Iko neema ya ajabu siku ya leo. Bwana amefanyika njia pasipo na njia. Maisha yako yameundwa kwa upya. Hakuna kitu hauna. Hakuna kitu hauna. Kila kitu chema unacho. Kila kitu kizuri unacho. Kila kinachotokana na Mungu unacho. Kila mambo ya mbingu unayo. Siri za moyo wa Mungu unazo. Unacho kibali, unayo neema, umebeba utukufu. Wewe ni tishio kwenye madhabahu ya adui. Wewe ni tishio. Naona unaogopwa, unaogopwa, unaogopwa. Wewe ni mjadala kila mahali kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni mjadala, hawakuwezi, hawakuwezi. Wewe ni moto, wewe ni moto, haushikiki, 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 haushikiki. Wametawanyika kwa ajili yako, wametawanyika. Hakuna kikao tena, hakuna kikao, hakuna kikao, hakuna kikao. Yeseketaya mana mana riandorobo seketaya yaseketaya bosakata apeketara manana eriandorobo seketaya ma apiokotara baba sakata yepeketaria mandara mamaya yapakotara baba sakata apeketoria manana ameketerebosa arakatayaba ariokotayabasa apeketaria monda epeketaya.